Watanganyika, acheni kuwa wapumbavu, acheni kuwa wapumbavu. Hayo mambo ya kusema kwamba mtu akikugusa nyeti zinapotea ni mpango wa Samia Suluhu Hassan. Ameua, anaona bado anabamazwa. Sasa nataka sisi wenyewe Watanganyika kwa Watanganyika tuuane, na ndiyo maana kwenye tume wameandika kwamba hawa walikuwa ni wao kwa wao wanauana. Mnanipata vizuri? Wao kwa wao wanauana. Wamepoona kuna baadhi ya video zinatembea mtandaoni, si mnanisikia vizuri? Ete hakuna, yani je, ni wajinga, ni wajinga, sijawahi kuona. Hata Mungu anashuka leo, hakuna mtu anaweza kakugusa uume wako ukapotea au ukawa mdogo. Kama ni mdogo, ulikuwa ni mdogo, nenda kakutafutia mwanamke wako, ka relax, fanya nani, ni kawaida. Hao ni baadhi ya watu ambao wamelipwa kuja kuwachonganisha, na imeingia hivyo, inaonekana kwamba wametoka si Tunduma. Acheni maswala Watanganyika. Watu wa Kobamanza ni wao kina Angela hawa waliojiweka madarakani, akina Samia, wakina Paul Makonda, Mchengerwa hawa, wakina Wanu, wao wanapeana vyeo kesho na kesho. Nyie Watanzania mnaambiwa mambo ya kipumbavu, yani wameshaona yani sio wameshatuchukulia vipi? Hayo maneno mnasikia Zanzibar yapo. Zanzibar ni wachache, na hicho wanaumiza sana kichwa Watanzania. Wazanzibari ni wachache, kama vile mkoa wa Morogoro, pale Morogoro peke yake Wazanzibari, na Morogoro watu ni wengi, ama Arusha, Arusha ni wengi, Arusha peke yake ni wengi kuliko Zanzibar, watu wote wa Zanzibar. Sasa wanafanyaje? Wanatafuta kila njia ya kuua Watanganyika. Wanakuja wanawaigizia hiyo, eti mtu akigusa eti uume wako unaisha. Hai, yani huo ni upu jamani, hata kama ni zezeta mmeingia kwenye huo mtego kweli? Hata kama ni zezeta mnaingia kwenye huo mtego kweli? Wanagombanisha sabini dini Islamu na Wakristo, kitu ambacho hatuwezi tukagombana. Watanganyika tu, hakuna hiyo, haipo. Wametafuta njia hii, wametafuta waumini, wametafuta hawa watu, wametafuta hivi, wanakuja hivi, wanakuja hivi. Na tu walikuwa wameshasema wale walikuwa ni Watanganyika wenyewe kwa wenyewe wameuana, wameandamana, wameuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ndio kuja kusaidia ni zile uniform. Lakini uniform unakwambia, unajua nakwambiaje? Baada ya kusikia wanauana, baadhi ya polisi wanaenda kwa ajili ya kuwasaidia wale wenyewe wanaouana wao kwa wao. Ndio hayo ambao umetengeneza kuja na kitu kwamba mtu akikugusa sijui sehemu zako za siri zinapotea au zinakuwa ndogo. Hapana. Unajua mkishawekewa hiyo hofu nani yako ina, kama ilikuwa ndogo na inanywea kabisa, kwa sababu umeshapewa hofu, oh, unapata ule msisimko, kwa sababu ni hofu ambayo mmepewa tayari. Toweni, kemeni, hilo ni pepo, hilo ni pepo. Na mpaka kesho Samia anakuambia hawa makafiri, anatuita makafiri, Abdul anatuita makafiri, wakina Sumaya, wakina nani wote wanatuita makafiri. Lakini sisi hatuwezi kuita makafiri. Yule ni shetani kwa nani? Kwa Samia ni shetani. Shetani more than kafiri. Kwa hiyo msimuingie Watanganyika, msiuane kwa mitego. Yaani mtu unampiga kabisa, mnapiga Mtanganyika mwenzio kama nyoka kichwani hivi, mnampiga kabisa hivi hivi, hata polisi watu wanaona vichaa. Alafu je, wenyewe polisi wametuua, mnawaita wale wale polisi ambao wametuua. Hizo ni mbinu ambazo Zinatumiwa na Samia na Angela Kizigha huko juu wakina Sumai. Na ndio maana mmeona kwamba kitu anachokifanya watu wa Kenya ni watu gani? Kila mwanaume ambaye anapelekwa kwa polisi, waliotekwa, waliofanywaje, waliofanyaje, asilimia 99.9 wametatuliwa malinda kwa lazima. Wanakwambia wanaume kwa mwanaume ni malinda. Malinda kisha tatuliwa aibu zake, tumemtoa wanaume wake wote, na wanda so proud kufanya vitu namna hiyo. Au kina Mafwele, so na Mafwele amekimbia anajificha, ametaja BBC kote, alivyochukua WTZ akanini mpaka sasa hivi kajificha, yuko wapi? Ambacho tu naweza nikasema ni kwamba Watanganyika, kemeeni hilo pepo tena lishindwe katika jina la Yesu. Hakuna mtu anaweza akakushika hivi mume wako ukapotea, uke wako haujui, yani ukawa mdogo hayupo. Ni pepo ambalo Samia anakuja kumaliza Watanganyika hivyo, na ameshajua kabisa Watanganyika, yani kuna kitu kikifanyika tu na wao wanafuata. Kemeni pepo hilo wananchi, acheni kuingia kwenye mitego ya kipumbavu ya kilaana. Pepo kemeni, achaneni kupigana Watanganyika, shikamaneni tuwapige wao. Kuua wanataka muane nyie kwa nyie, ni plani je kumbani na zenu kenge nyie. Mnauaje ndugu zenu Watanganyika wenzenu kwa mambo ya Samia? Unaona, wanachukua video wanaambia, mnaona tuliwaambia wanauana hawa watu, mnaona watu nao waongoza, na wakati hajachaguliwa hata mtu hata mmoja. Hata wewe hawa watu kama hivi ungefanyaje? Usingepeleka polisi kuambia kwamba acheni kuuana? Yaani mnaletewa msala na nyewe mnakubali kupata ule msala, mnauana kabisa Watanganyika. Eti mtu akikugusa mbona ya kuwa ndogo shida pote, havipo, havipo. Acheni upumbavu huo, na hiyo hofu ambayo ameileta wajinga wakubwa, acheni upuuzi wenu. Nimesikitika sana, mnampiga mtu yani mpaka mnamuua eti unyeti, yani unapiga kama nyoka Mtanganyika mwenzio. Wazanzibari wamejiweka ndani Ikulu, wanauangalia tu ndio wametua toka tarehe 29, wanataka muane wenyewe ili kwamba mnaona Zanzibar, unaona muona kwanza hata nani petroli Tanzania 4,000, Zanzibar 2,000. Mnashindwa kupata akili. Hilo la Angela Kizigha ni lijangili, lijangili kwisha kazi. Lakini siku zote alikuwa nyuma ya Samia. Leo kamchagua nani mbunge na anategemea kuwa nani waziri. Hawa watu bwana wanadanganya. Anyway, tulieni bomboleni, tuli ndio wabomokee basi. Nawapenda sana Watanganyika, acheni basi maneno ya kipumbavu. Sambazeni video iwafikie wapumbavu wote, wasenge makenge wote wanaouana kwa mambo ya kipumbavu. Hayapo. Akikugusa mguse, mwambie vipi vipi, poa poa. Hakuna vya hivyo. Wajinga kabisa.